David Ndii, moja kati ya watu ambao wanga wanahusika na kuangalia jinsi ambavyo serikali ya Kenya Kwanza inafanya mambo ya kwake na jinsi ambavyo Rais William ana make economic decisions. Ukitazama hapa, "I warned you that it will end in tears, but the reason," maneno yakiwa yamenukuliwa, UDA ally drops another bombshell. One of Kenya's top economists and a supporter of Kenya Kwanza, David Ndii, stated on his Twitter page today, huku nikiwa nimenukuu, "Stupidous ignorance from a lawmaker. The government is funded by taxes and treasury bills. What will be the source of this huge sum of money for escrow as the price of Jubilee's excesses begins to become apparent? The only thing left to do is pick up the pieces and learn from this regrettable chapter in the history of our country." Na kabla nikujulishe zaidi hapa hivi ni UdakuZone TV, chukua hii nafasi kujiunga nasi kwa kusubscribe. His remarks come at a time when the nation's economy has soared, making it tough for the average mwananchi to offer ama to afford necessities. The high cost of living has become a huge burden, hence the opposition aside a vote to take to the streets to demand for reduction of high cost of living, na serikali iweze kufanya jinsi ambavyo mambo inafaa kufanywa. Na ukiangalia David Ndii ukurasa verified kabisa pale ameelezea kwamba aliweza kuwawarn watu, "I warned here for years that Jubilee borrowing and spending bill was going to end in tears," na ndio maana Wakenya wanateseka kwa sasa hivi. Jiunge nasi, bonyeza alama ya subscribe. Bye bye.